Haji, hii ni zamu yetu, ni zamu yetu. Wewe ni mdau mkubwa wa mpira, kiongozi wa mpira wewe. Safari yetu kuelekea Cameroon, tumeelekea katika sehemu ambayo unasema tumekula ng'ombe bado mkia. Nafasi yetu ikoje, Haji Manara?
Haijawahi kutokea katika historia kwa miaka kama 30 kupata nafasi kama hii. Yaani imebaki hatua moja. Tushawahi kupata 2007 ile, kuna mwaka tulipata 2010, lakini sio kwa kiwango hiki. Ukaribu wa kukaribia AFCON finals yenyewe. Hii nafasi ni yetu wenyewe, iko kwenye mikono yetu. Maamuzi wanayo wachezaji, maamuzi wanayo wao, wao ndo wanaijua. Kila Mtanzania sasa hivi huko leo nilikuwa napitia mitandao ya kijamii, hata wale ambao hawashughuliki na mambo ya mpira, kila mtu anaitakia heri timu ya taifa. Mitandao yote imejaa timu ya taifa, timu ya taifa, timu ya taifa. Manake dua na sala za Watanzania ziko kwa wachezaji wetu leo. Tunaamini tutashinda. Mimi naamini tutashinda na tutarudi na furaha. Tukifuzu kwenda AFCON, nafasi ya wao kucheza clubs nyingine kubwa, kupata nafasi ya kucheza professional kwenye nchi tofauti tofauti inazidi kuongezeka. Kwa hiyo maisha wanaamua wao wenyewe, wanazo dakika 90 za kuamua life yao wao wenyewe.
Ni wajibu wao wachezaji kuamua.
Yes, wao ni kuamua, wakiamua wakaweka determination kwa kiwango cha 100%, wakaweka wa concentrate na mchezo, lakini kubwa wakawa na ile fighting spirit ya utaifa, uzalendo, yani kusema kwamba sisi tunakwenda kucheza kwa ajili ya, yani wao ni national flag carriers now. Kwa lazima wakenda wanajua wao wamebeba bendera ya nchi, wamebeba alama ya taifa. Tukifuzu stori zote zinabadilika nchi hii. Yani watakuwa wanaimba wao. Unajua wakati wetu tulikuwa tunasikia tukiwa wadogo Peter Tino aipeleka Lagos. Nimeandika mahali kwamba na wao wanaweza wakajenga historia ya kuimbwa milele. Akatokea Peter Tino mwingine leo. Peter Tino anaimbwa mpaka leo kwa sababu alituwezesha kufika AFCON ya Lagos 1980. Kwa hiyo na wao wanaweza wakaimbwa, na tuna bahati nzuri. Mara nyingi finali za AFCON zikifanyika West Africa, tuna chances zetu zinakuwa kubwa. Mara mwisho tulifuzu ilifanyika West Africa, na this time tutafuzu zinapofanyika West Africa.
Inshallah.
Mungu akipenda.
Naamini sana Haji Manara. Tumalize na Ndimbo pia. Ndimbo, kwa nafasi yenu kama TFF, slogan yetu kubwa ni zamu yetu sasa. Huu ni wakati wetu. Labda kocha ameshaweka utaratibu wazi kwamba nyota wanakwenda kupigana wale wanaoanza 11 na kina nani?
Muda huu ambao nazungumza na wewe ndo mambo hayo yanaendelea kufanyika. Kikao kinaendelea pia kwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji, mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na mchezo, lakini pia pamoja na kikosi. Kwa hiyo muda mfupi ujao, basi mambo yote yanahusiana na kikosi pia yataweza kuwekwa hadharani, lakini tu kiukweli katika mchezo wa leo bado hali ya Shomari Kapombe haiko vizuri, haiko vizuri.
Haiko vizuri.
Kwa hiyo kusema kweli ni ngumu mpaka sasa kuweza kutumika kwenye kikosi hicho, ndio pekee ninachoweza kukisema, lakini sehemu nyingine maanake ni kwamba benchi la ufundi litaona vile ambavyo itafaa, lakini pia nahodha Mbwana Samatta naye kama ambavyo unafahamu kwamba naye anatumikia adhabu ya kadi zile mbili.
Na kwa niaba ya TFF Ndimbo, hebu zungumza na Watanzania wanakutazama kupitia TBC, unawaambia nini? Leo ni mchezo muhimu kwetu, ni zamu yetu kwenda AFCON 2019.
Kwanza niwaambie tu kwamba tunaposema kwamba AFCON 2019 zamu yetu, tunapomaanisha zamu yetu ni zamu ya Watanzania wote, si zamu ya TFF, si zamu ya timu peke yake kwa maana ya wachezaji, si zamu ya bench la ufundi peke yake, isipokuwa ni zamu ya Watanzania wote kwamba timu inapokwenda AFCON 2019 maanake ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo waendelee kuipa support timu kwa muda wote ambao itakuwa katika mchezo huo. Wale ambao wanaweza kupiga dua wapige dua, wale ambao wanaweza kupiga sala zao wapige sala zao. Tunashukuru wale ambao wameungana na timu huku pia. Kwa hiyo hata wale ambao hawajaweza kuungana na timu bado nafasi wanayo. Hii ni timu ya taifa, tukishinda tunashinda sote, na nashukuru sana 98% ya Watanzania wako nyuma ya timu ya taifa. Hili ni jambo kubwa sana ambalo kiukweli tunawashukuru Watanzania, na tuendelee kuwa hivi siku zote pale inapokuwa ni jambo la kitaifa kama hivi. Hili ni jambo la kitaifa, hii ni timu ya taifa.
Sana sana.